By now most of the expatriate ama watu wetu wanafanya kazi Saudi have seen this news, but I know kuna watu wengine wawili watatu wenye they didn't understand what does it really means, this kafala law yenye imekuwa abolished. It has been there for the past how many years? Wamesema 50 years. So from that time 1975 mpaka leo, so wameabolish. So people who don't understand what kafala laws hiyo kukuwa scrapped off means, especially watu ambao wanafanya kazi za nyumba, let me explain it in layman's way pale ambao uta understand, utaelewa ni kwa nini. So this is very very good news first of all kwa watu wote ambao wanafanya kazi Saudi Arabia, be it a lady, be it a man. So this is the opportunity for you to grow. Ukienda hapo na kazi ya nyumba venye umepelekwa hapo na agent, usiweke sasa mindset yako kuwa sasa hiyo kazi ya nyumba ndio utafanya mpaka siku ambayo mdosi wako ataamua sasa wewe rudi home. No, saa hizi vitu zimechange. You remember before Saudi mademu wako wana drive. Saidi saizi mademu wanaweza drive Saudi. So things are changing in Saudi Arabia. So now Saudi Arabia also is becoming a point itafika kama Dubai where you can go and grow. You don't have to come to Dubai, you don't have to go to Qatar or to change another country ndio you grow. Now Saudi Arabia wameanza a process where you can grow internally mpaka ufike hiyo position ama kwa job, dream job yako inataka. So this opportunity for our ladies, ukishafika huko umemaliza contract yako ya 2 years, achana mdosi wako vilivyo, kwa sababu first of all it means that hii venye wametoa hiyo law, so now it means that mdosi wako ashiki passport yako, he doesn't have a right of kushika passport yako, wewe ndio uko na passport yako. It means that now ukitaka kuacha hiyo job ambayo uko nayo na uende zako, uende nje, unataka cancellation kwa na umepata job nyingine unataka kwenda, you don't need NOC kutoka kwa bosi yako, uhitaji permission ati ruhusa ya bosi wako ati kwa nini sasa unamwacha. Wewe tumemalizana kwa contract, bye bye, salam aleikum, nimepata kazi nyingine, I don't need your permission to go. Unaenda kwa Ministry of nani, Ministry of Labor, unaona kucancel na huko unaenda roho safi. But the thing is pia usiachane na bosi wako in bad terms, kwa sababu pia anaweza kwenda kuwekea kesi. Kwa umeachana, achana nao kwa uzuri. Hao Waarabu ukiachana nao kwa uzuri, yenye ulifanya tu kazi yako kamaliza contract na ukamwambia yenyewe si nimemaliza contract yako, yes I feel like I need to grow. Hii ilikuwa stepping stone yangu. Unamuelezea tu kwa upole, usiweke kiburi ati juu umemaliza contract. These people wakikuwekea anything hautajitoa. Unaona? So unamuelezea tu kwa uzuri, mimi nimemaliza contract, na ukienda na hii ideology umeenda nao pale kwa embassy, uambie mimi nimemaliza contract yangu, niletwa hapa 2 years imeisha, ndio hiyo offer letter, nimepata job kwa mall ya sales, nimepata job kwa hoteli ya kwa restaurant kama waiter, I need to move. Trust me, they cancel you without even consulting your boss. But usiache huko kama umechafua, you know. You don't burn bridges, kwa sababu labda hiyo place ambayo unaenda utakwambia hebu tupatie reference. Tupatie namba ya bosi wako tuulize what kind of a person were you. So kama umesha burn bridges kule, umeshakata a hand that feeds you before, wewe ndio utakuwa bado kwa shida. Another thing, it means that now ukitaka ku exit the country, you don't need your boss permission ati lazima yeye ndiye akucancel ndio u exit the country. Saizi mwache kuwa makemboi. No need of being a kemboi. Unasikia umechoka na kazi, enda huko kwa labor ama kwa ministry, kwa consulate, ya jipeleke huko, ama kama unajipeleka kunaitwaje huko place ya deportation, watakwambia tu leta kata ticket yako na jirudisha home, unapelekwa home haraka. Si lazima ati bosi yako ati ufunge huko bosi yako ndio akuja sign ndio uachiliwe. This is the real meaning of it. So now this is a real time. Maladies wetu wenye ambao wako Saudi, it's high time mjiendeleshe. Hii si time ya kuleta kichwa ati sijui juu law zimechange or nini. Still law ni law. Ukifanya anything na kuincriminate utashikwa na utafungwa. Fanya kazi yako venye uliletwa, maliza contract yako, ambia mdosi wako nimefanya hii na hii na hii na hii, nimemaliza, so I need to now make another life. I need to make a step. Saizi this is the high time ladies ambao wako huko saizi, waacheni kushinda kwa TikTok sana. It's high time saizi, tafuta macourses za hapa na pale, ongeza maajira, ongeza elimu. Most of you are very young, ongeza elimu with these cross courses kwa Alison app. Kama wewe unataka kuwa waiter, soma hizo vitu za waiter hapo juu za food and beverages. Kama unataka kuwa barista, soma hizo vitu za coffee hapo juu. Ndio by the time unatoka hapo unaenda nje, at least you have additional knowledge yenye ambayo inakufanya you're outstanding from other people. Mnaweza enda hapo mko watu wa 10 wa Filipino wa nani wa nani au nationality nyingine, unajua they get considered more faster than us. But sasa kama uko na additional knowledge more than them, they will consider you.
Yeah. So anybody mwenye ambao wako ameelewa what does this thing means? Yes, it means that your boss haizi shika passport yako, you don't need his consent saizi kuacha job as long as umemaliza contract, kuenda kwa job ingine. Ukitaka kutoka, umechoka na kazi, unataka kurudi home, you don't need his consent hata ya kucancel ndio uende saizi. Jikatie ticket, enda pale, atakupatia out pass, utajipeleka home. But all in all, I told you under terms and condition, usiache place ambao umenanio kama umepupu, place ambao umefanya kazi kama umepupu. Juu ukiacha kama umepupu, boss yako baada ya kuwekea kesi hautatoka. So kwa upole, let us grow now. It's high time. Saudi ladies, high time. We want to see you ladies going to securities. We want to see you going to waiters. Tunataka kuwaona mkichange job. At least mwenye ata change job yake wa kwanza through this system atuambie hapa, we celebrate you, cause itakuwa umefungua njia kwa wasichana wengine. Let us, we Kenyans tunajulikananga, we have very bright mind. So na akili yetu inakuanga very sharp na faster. Sisi si wafili wenye tutakaa kwa nyumba moja 20 years, watoto wanazaliwa wasita tu akiwa hapo, mpaka mtoto anaenda university, anamaliza, anaoa, anaenda, amezeekea kwa hiyo nyumba. No, sisi si kama hivyo. Sisi ni hii ndio imetuletanga huku. We are not after titles. Sisi ukitaka kujua real Kenyan, Kenya anakuangi after title ya manager na supervisor. Sisi unauliza hiyo title inaniongeza pesa ngapi? Hati iniongezi pesa sitaki, wacha nibaki pale niko. But kama ni growth yenye unapata yenyewe kama kuongeza kama 500 juu, yeah? Na ni kitu ambacho pia inakunanio inakufungua akili left, right and center, kwa sababu saa nyingine kuna title zingine za ujinga utapatiwa wewe, unapiga na watu kwa campus huko, ukipigana na walevi wakiruka ukuta na hakuna kitu yote inakusaidia nayo. Utaenda kutafuta job wapi kwengine? Hati mimi nilikuwa campus, nilikuwa napigana na watu wa kuingisha pombe kwa na ukuta. Aje? Haikusaidii. Kitu ambacho inakusaidia ni kitu ambacho inakufanya una grow mentally pia. So share this good news to any lady mwenye ambaye anafikiria itamsaidia in that way. So ladies, msiogope saizi kwenda Saudi. Endeni Saudi, finish your contract, move to another job. This is a very good opportunity for our ladies to start growing. You don't need to focus ya kwenda sijui Europe, sijui kwenda wapi, kujeni Lambosburg, kujeni Canada, sijui Hapo place huko hapo you can grow to a managerial level. Yeah, most of us, I always tell you my story. Sisi tulianza kama security hapa. Tunalipwa 1100 real ama dirham. Yeah. Na saizi ukiambiwa pesa ambayo tunapata tu utaamini. It's just a matter of mindset and how do you want to see yourself. Project yourself in the next 10 years. Unataka kujiona wapi? Unataka kuachieve nini? But kama wewe tu ni mungei tu ndio unajua na kurombosea wanaume huko nje. Wanaume wakukukula nao hataisha. Wako hata ukifika miaka 70 kukukula hizi isha. But sasa unabaki na nini after kuliwa? Ni kiuno tu imeisha oil. We have very good news to Dubai Arbabs. Yes, very good news. Yes, watu ambao metro iwaingiani sana, basi pia iwaingiangi sana, but gari pia hawana. So we have very good news to you. Hao wanakuanga wale watu wa taxi, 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 taxi. Yes, very good news. Yeah. So, most of us when we came to Dubai, imagine taxi ilikuanga ni 3 bob starting. Taxi ilikuwa inaanzanga na 3 bob. Then after like 2 years wakapeleka to 5 bob. Then saizi wamekaa karibu 5 years. Wamekaa wakaona, ai, hii 5 bob bado hao watu wanascramblia taxi, taxi ziko na demand sana. So saizi wameirukisha mpaka 13. You can imagine kutoka kubole saizi mpaka 13 bob. So starting price ya taxi ya kawaida saizi ni 13 bob. Now imagine Uber. Imagine zile ma Uber XL. What? I'm telling you guys, Dubai especially transport inakuanga, especially kama you are commuting, it's more expensive and time wastage kushinda ukiwa na gari. Afadhali ukuwe na aka kakitu. Unaona aka kakitu? Aka kakitu kuna advantage inakuanga nayo. You can plan your time hata kama ni traffic, but at least you can manage your time kidogo. Yeah? Inakuanga na advantage yake kidogo, even though it's a little bit costly, but inakupunguzianga stress. Watu wengi wenye ambao wako na magari outside hapo, si ati show off ama nini ama wanatakanga tu yani peace of mind, kuwa nikijua natoka hapa naenda downtown, najua kuna traffic, nikiangalia kwa Waze ama kwa Google Maps inanionyesha 40 minutes, so at least naweza ambia yule mjamaa in the next 50 minutes nitakuwa hapo, when worst come to worst, 50 minutes nitakuwa hapo. But sasa basi ya ujita itakuja, then inaitwa nini, metro pia. So, but all in all, si kila mtu anaweza drive hiyo, naye nakubali, si kila mtu payslip yake inamruhusu kufika hapo. But sasa I always advise people, live within your means. Kuna watu wengine hapa nje wamejiekanga lifestyle iko huko, Sisi wengine wetu, most of us, when we came to Dubai also, we were not driving, we didn't have it. We just stay patient until it's your time. They say that keep clapping for others until it's your time. Usijieke place ambayo ufiki. Wachanga na pressure social media tu, ujue umeona beshte yako ana drive, ujui beshte yako hata kama mko the same job, mjui ana date nani, ujui biashara zake, ujui ameinvest nini na nini wapi. So hii competition ambayo inakuanga huku nje ya kijingajinga, tuachanenge nayo. Live within your means. I know a lady mwenye ambaye alifanya, if you can remember, there is a guy mwenye alikufanga huku. I know a lady mwenye ambaye alifanya bro yake pia kaingia into this depression mpaka ndio ikafika paka pale ambao wenyewe hawezi lipa hizi credit card na kaingia into depression, akaanza kulewa, na hivyo alipatikana kama amekufa kama amelewa. Kwa sababu ya nini? Sistake alikuja huku, sistake ni diva, diva wale madiva wameparara, diva mpararo, diva wanaendanga kufanyanga hizi makulift matako River Road. Yeah. So huyu dem amefika huku, yeye hataki basi, basi iko na watu wachafu sana. Mm-mm. Hataki basi. Taxi pia, yeye as in, yeye basi na metro, watu wanafinyana huku, watu wananyamba, watu wananuka makwapa, yeye hataki hizo. Yeye anataka taxi. Akachukua credit card ya bro wake. Sasa yeye ni taxi, akienda interview huku taxi, taxi. Yani dem alikuwa anaishi kiarbab. That's why I'm saying this news is for the arbabs. Imagine huyu dem alitumia taxi for 3 good months through credit card ya brother yake. Na brother yake juu sijui alikuwa ashaanza kuna nini, hata hakuwahi freeze hiyo credit card. Unakuja kurealize credit card imeenda 10,000, almost 20,000 plus. Hauna, huwezi lipa kwa sababu hauna job, umepoteza job. So hauwezi pia exit country. Yani kwanza umeenda umewekewa kesi na bank kwa sababu huwezi lipa pesa yao. Yani ilikuwa just too stress. Kijana wenyewe akakunywa akakunywa mpaka eventually alipass through stress, kwa sababu the moment uko na hizi ma credit card, that's why mwambianga guys, avoid these credit cards. Kama una kitu ya maana and you're not financially disciplined kama mimi, I have never taken credit card in my life since niingie UAE. Sijawahi chukua credit card. Wamenibembeleza, wanakupatia maofa, sijui ukienda airport utaingia kwa lounge unyoroshe mguu pale ukandwe mgongo. Mimi niko airport 30 minutes nikingoja kuboard. Nataka credit card ya nini? Nikanyoroshe mguu for 5 minutes, 10 minutes, then nitumie pesa yenu save 20,000 dirham, then mwanze kunipatia stress ya kulipa. No way. Live within your means. Yeah, live within your means. Usipatie watu wa kwenu stress na mabrother zako na masista zako stress since you want people to back at home to see you that you are living large. Hao watu ukianza kusota, ukianza kuporomoka down, they still love you the same way. Now they are telling you wow, wow, wow. Most of these wow wow wanangojanga pia downfall yako, waseme, washike tama, waseme na tulijua na tulisema hii yote ni fakeness, hii yote ni kufake. Most of the people who are waiting for your downfall, you'll be surprised. They are your very close relatives, very close friends wenye ambao nakwambia wow, wow, mpaka ulikuwa unachukua hiyo kadi unashare taxi nao, unawapatia ride at your cost. The moment itafika pale ambapo sasa you are going down, no one is there to hold your hands, very few, and hata utapatanga hakuna. Kila mtu atasema tu tulisema, tulisema. So whenever you are here, don't succumb to these pressures za social media, sijui za nini na nini. I always tell you guys, live within your means. Hakuna mtu ambaye atakuja kushika koo hapo kwa nini unaishi kwa bed space mnashare watu 10 na kuna studio pale unaweza anio peke yako. If huwezi afford, huwezi afford. Don't fake it. Faking it doesn't, and this is the reason is mna fake it mpaka mnaanza kudate watu wengine ambao mjui their source of income, wanawatupa huko kwa magorofa huko, wanawavunja mamguu, ma backbone, kwa sababu you want to fake it that you are living good, yet it's not your money. You don't know the source of this money. Live within your means, our ladies, our guys. Our guys pia siku hizi tumeanza kuona wako na tabia za kupenda wamama sana. Mwanaume mkubwa tu na mandevu kama zangu, amezeeka, mvivu, anataka tu kila saa amegeuka tu online beggar, anataka tu mademu tu ndio wamulishe, wakulipie nyumba, wakutumie pesa kila saa, ako tu na excuse, oh, paka yangu imekufa, oh, madhe alikuwa anapika mwiko ikavunjika, oh, sijui bra yangu mdogo alikuwa anacheza na kijiko akameza, oh, sijui shosho yangu mguu yake sijui ametegwa na ng'ombe ikaanguka. Mwenye masikio asikie. Kama una masikio endelea kuikalia. Sisi tutakuwa tu hapo kuambia tu we are sorry. Aki pole mama, pole, next time be careful.